Karibuni watazamaji wa Sheikh Katoto TV. Leo mpo na mimi mtangazaji wenu naitwa Elena Steven, na leo tupo na kipindi chetu kinaitwa Vijimambo. Vijimambo vya leo. Kuna hawa watu wanapenda kudhulumu mali za wenzao. Utakuta mtu ana shamba lake au eneo lake, basi lile eneo lake lile labda kwake ni dogo, mwenzake kule labda eneo lake aende afuatilie, basi ukuta anakata hadi kwenye eneo la mwenzake anachukua. Yule kule mwenzake sasa anavyosikia vile anaanza kutaharuki, anaanza labda mwingine kama hivyo kuzimia, mwingine anakuta anapata mshtuko anakufa. Sio mambo mazuri. Au unakuta muda mwingine mtu kama hivyo akija basi huko anaanza anagombana, wanapelekana serikali za mitaa. Yaani inakuwa sio tabia nzuri. Yaani vijimambo kusema kweli ni vipo. Sema watu tu wanakuwa vifuatilia vijimambo vipo. Au kuna watu wengine utakuta mwingine yupo Dubai huko anafanya kazi, huko ana ndugu yake anamwamini, anatuma hela ajengewe nyumba, anatuma hela, anatuma hela. Sasa yule mwenzake huku bado mabati anatuma. Huku bado sio madirisha sio milango anatuma. Aenda kuchukua milango used anamwekea mwenzake, madirisha anakuchukua madirisha used, mabati atakuchukua mabati yashatumika ndio anamwekea mwenzake. Na kwa ile sio tabia nzuri. Afu kule sasa mwenzake utakuta akisharudi huko anajua nyumba yangu ishakamilika, labda ipo hivi na vioo. Yeye anakuja anamwekea labda na madirisha ya vioo, yeye anakuja anamwekea madirisha ya kawaida. Mwenzake sasa anatuma hela madirisha ya vioo, yeye anamwekea madirisha ya kawaida. Akirudi huku anakuta yani hela alizokuwa anatuma na ile kitu alichokikuta pale vitu vile tofauti. Utakuta wanaanza kugombana, wanapelekana polisi. Yaani kwa pale mambo sio mambo mazuri, yani vile vijimambo yani waache. Au mwingine huko anampa ndugu yake, ndugu yake mwenyewe kamwamini, anamtumia hela. Nijengee, anatuma tuma hela, anatuma hela. Yeye imani yake kule anajua huku nyumba yangu ishaisha kila kitu. Akirudi huku akuti nyumba, akuti tena, akuta tu kiwanja tu kidogo dogo tu basi. Kweli mambo kama hivi inakuwa so vizuri. Wewe hujui kule mwenzako anahangaikaje kuitafuta ile hela, anahangaika, akija huku basi labda kule tukaenda labda ana mkataba yake labda miaka 5. Yeye mwenyewe ndoto yake anataka naye mwenyewe ajenge. Anahangaika kule basi hadi huku akute nyumba, anakuja huku anakuta hiyo nyumba yenyewe labda mwenzako labda anajua akikuja kuta nyumba vyumba 5 au hata 7, akija huku timu imemjengea tu chumba kimoja, chumba na sebule. Kweli wenye vijimambo kama hivi mbadilike, afu acheni, sio tabia nzuri. Muone huruma hata mwenzako kule alipo. Ujue anapitia tabu gani, ujue anapitia mateso gani. Hebu kwani kwanza na huruma. Kwani watu wenye huruma kwanza muangalie na huyo mtu huko mwenzako. Yaani usijiangalie wewe tu, muangalie na mwenzako. Wewe hujui kuna tabu gani, shida gani anazopata huko. Mwenzako anakutumia hela, basi mjengee kama inavyotakiwa. Hamna. Wewe ujengi hivyo. Anatuma hela huku, wewe tena unaanza kupiga simu, hapa bado kitu fulani, si bado nini, mwenzako kule anahangaika, anakutumia. Wewe umfanyie hivyo kama inavyotakiwa. Yaani wenye vijimambo kama hivi muache. Au wengine ndo kama hivyo, utakuta mtu mwenzake ana eneo lake, anaenda nakata, anasogea mpaka kwa eneo lake. Alafu pale ukiangalia sasa mipaka kabisa ipo. Yaani anaenda nakata mpaka eneo la mwenzake. Utakuta anapelekana mbali, anapelekana mpaka mahakamani huko. Kote mkafanya nini? Wakati mwingine tu haya kuongea, Kwani wewe sehemu yako hujui mpaka ukafuate sehemu ya mwenzako? Na kila mtu ana sehemu yake na kila sehemu ina mipaka. Kwa nini mpaka muingilie sehemu ya mwenzako mwanze kugombana? Wengine ndo kama hivyo, ukuta mwingine sio muongeaji ongeaji, ndo kama hivyo anapata zake pressure, mwisho wa siku anakufa, kwa mambo madogo kama haya. Kweli? Yaani wenye vijimambo kama hivi mbadilike, na kwa sio tabia nzuri. Mbadilike wenye vijimambo kama hivi. Mwende sawa, kama eneo lako dogo basi tulia na hilo hilo eneo lako. Au kama unaona sehemu eneo lako dogo kitu cha kujenga labda nyumba kubwa, ongea na mwenyewe, fuate vizuri, ongea naye, bwana mimi nataka sehemu pale kidogo. Kwa hiyo mwenyewe atajua atakubalianaje wewe na atakubalianaje na wewe, akakukatia na umpe hata kidogo chochote kitu, maisha mengine yaendelee. Sio kila kitu lazima ufanye, yani sio kila kitu mpaka mfanye ubabe ubabe, Inakuwa sio mambo mazuri. Hasa kama vile ukuta mwingine mtu anapata pressure anadondoka, mwingine anapata pressure anaparalyze, unaipa tabu familia yake yule, wanakuwa wanahangaika, alafu wewe sasa upo bize.
Oh, wenye vijimambo kama hizi yani muache, yani mpo wengi sana mpo. Au mwingine mtu utakuta mwingine kama hivi tu labda anafanya kazi, mwingine yuko nani kote mbali. Anafanya kazi, baba au kaka, mtu mwingine anampa mtu hela hata kaka yake. Kanunulie kitu fulani, wewe unaenda kule ndo kumnunulia kitu used. Mwenzako ana kitu mwenyewe, kitu kipya. Akitumia mwenyewe, unakuwa mna kitu used. Unamfanya fanyia tu vijimambo ambavyo havistahili. Inakuwa sio tabia nzuri. Yaani mbadilike kwenye vijimambo kama hivi, acheni. Mtu akikupa hela yake, mjengee kama inavyotakiwa, kama mwenyewe anavyotaka. Hiyo unakuta mwingine mtu, mimi mwenyewe kuna mtu asha kuna hadisiaga. Kuna mtu alimpaga hela tena baba yake kabisa, baba yake mwenyewe mzazi, alikuwa Dubai anafanya kazi. Kampa baba yake hela, baba yake mzazi kabisa. Akikaa kule, vipi baba, uko unaendeleaje? Nyumba imeisha wapi? Ah, mwanangu bado. Hapa sasa hivi tupo kwenye bado madirisha, bado na milango. Kaka tu kule anazidi kutuma hela, anamwamini si baba yangu. Anatuma tu. Kaka tu anatuma, anakuja anarudi huku. Hamna cha nyumba, hamna cha nini, anakuja huku anakuta kiwanja. Hata kama ndio yule mwanao, muonee huruma basi. Wewe kwa mtu gani hauna huruma hata kwa mwanao, muonee huruma. Kwani yeye ile nyumba akimaliza pale, si hata unakuja unakaa pale na familia yako na mkeo, si mnakuja mnakaa. Yule unafanya mambo kama yale. Basi akikuuliza baba hela umefanya nini? Hamna hata cha maana tulifanyia kile hela. Kweli. Mwisho wa siku alalamike sana, oh nitakupa radhi, wewe utakuwa sio mwanangu kweli, maana asilimia kubwa ya mababa wanapenda kukimbia gasi, nitakupa radhi, sio nini. Hata hizo radhi nazo Mungu anaangalia vile vile, sio kila radhi tu mtu namfikia. Umfanyie mwenzako mambo ya makusudi tu umpe radhi, ujue itafika. Yaani wewe, yani haiwezi kafika. Mungu mwenyewe anaangalia radhi yenyewe, radhi na radhi yake. Uweze kufanya mambo ya makusudi, mwanao kakuamini baba yangu, asipokuamini wewe atakuamini, atamwamini nani? Yaani unakuta ndio maana kuna watu wengine utakuta mtu babake yupo mamake yupo, ila anampa rafiki yake, anampa hela amjengee. Sasa wewe kama mzazi lazima ujisikie vibaya, eh? Basi kwenu waaminifu na kwa sio waaminifu. Yule kaka sasa mwisho wa siku sasa ndo kama vile karudi babake akutaki kiwanja. Katoa hela kwa sababu mwenyewe anarudi kule mategemeo yake ajua nyumba ishaisha kila kitu. Anarudi huko anakutana na kiwanja. Aweza kalalamika sana babake ndo kama hivyo, ukishalalamika baba tena anaanza kutoa maneno magumu kama hivyo. Maana kupalazi wewe basi sio mwanangu sio na nini. Yule kaka tena kwa basi hamna kesi. Akamtafuta rafiki yake akamhadisia mlolongo mzima uliotokea, akamtumia hela rafiki yake. Kweli akaenda kule anatuma hela, anatuma hela, rafiki yake ndio kumjengea kweli. Inakuwa sio tabia nzuri yenye vijimambo kama hivi. Yaani mtu akamfanya, yaani rafiki yake akaenda kujenga nyumba vizuri tu. Wewe mwenyewe mzazi unamfanyia mwanao mambo yani sio mazuri. Yaani kusema kwenye vijimambo kama hivi muache, inakuwa sio tabia nzuri. Mtu akikuamini basi na yeye aminika. Mtu anakuamini, wewe hujiaminishi kwa yule mtu, eh. Kwanza unajua mtu akikuamini ni raha sana kuliko mtu anakuamini. Mtu akikuamini aminika. Mtu kama akakuamini amekupa, anakupa hela umjengee. Hata wewe kama una shida hela yote unamwambia bwana mimi nina shida kiasi fulani. Kama anayo atakupa kwa kuwa unamjengea. Kama hana atafanyaje atakupa. So wewe sasa unatumia ile aska na nimjengee. Hapa sio nimuongopee. Bado milango. Mzako anatumia hela mlango, wewe unajua mwenyewe unakwenda kuifanyia. Na kwa sio mambo mazuri. Au unamwekea mwenzako milango mibovu, wewe nyumba mpya ukachukua nani mbao huko zilizotumika, mbao zimeliwa na mchwa, unamwekea mwenzako kwenye nyumba yake kweli? Au mfano yeye na angekuwa anakufanyia hivyo, wewe ungejisikiaje? Yaani wenye vijimambo kama hivi muache. Yaani asilimia kubwa sana yani tabia hizi watu ni wanazo wenye mambo kama hivi. Yaani wamekaa kimisheni town, mission town, ile inakuwa sio mambo mazuri. Mwenzako hujui kule anapata tabu gani anavyoitafuta ile hela. Hela haipatikani kirahisi, hela inapatikana kigumu mpaka mwenzako aamua mpaka ahame. Aende sehemu nyingine akajitafute. Wewe unavyofikiria huko anafanya kazi kirahisi. Kama mwenyewe wewe huwezi kuipata hiyo hela kirahisi. Yeye kule atapata kirahisi au yeye apate kirahisi, yeye kule yeye nani? Na kwa sio mambo mazuri. Mtazamaji, tunafunga kipindi chetu ambacho kinaitwa Vijimambo. Tutakutana tena kesho Jumatano. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven.